Tony alikuja kukaa na marafiki zake baadaye akaambia kuwa Eve amebadilika sana. Alisema ni kweli kuwa alikuwa anampenda kwa ajili ya pesa zake mwanzoni, lakini sasa hivi anaweza akabadili mawazo. Rafiki yake yule ambaye huwaga anauza naye kamati alimwambia yule mwanamke ni mzuri sana na anamsapoti kwa kila kitu ambacho ataamua. Huyo ambaye ana nyumba na magari akamwambia nini kitatokea kati yao. Tony alimwambia unamaanisha nini kusema nini kitatokea sasa hivi? Na kusema kuwa kitakachotokea kitatokea tu. Na leo kwa mara ya kwanza Eve pamoja na Tony waliamka bila ugomvi na aliamka kama watu waliokuwa kwenye mahusiano. Eve alikuwa wa kwanza kuamka na Tony alimwambia kuwa alikuwa ni mzuri sana. Akawa anamwambia asante pale, basi wakawa wanapiga story na Eve alimuuliza ni kwa nini alimdanganya. Akamwambia ile siku ya kwanza tulipokutana, ni kwa nini ulinidanganya? Tony alimwambia kuwa sikukudanganya. Na ndipo tunaporudishwa hiyo siku ilikuwaje. Tony pamoja na rafiki yake yule tajiri walikuwa wanaenda sehemu moja hivi, lakini kwa bahati nzuri naye Eve naye alikuwa anaelekea huko huko. Walipofika hawakupata sehemu ya kupaki vizuri, wakawa wamepaki njiani na rafiki yake alitoka kuelekea ndani. Baadaye naye Tony alitoka kujinyoosha nyoosha pale wakati anamsubiri rafiki yake. Na wakati Tony yuko pale aligundua kuwa rafiki yake alipaki gari njiani na kwamba ilikuwa inazuia watu kupita, kwa hiyo watu walikuwa wanapata shida sana kwenye kupita pale. Akaona ni bora angejaribu kulisogeza lile gari au amsubiri rafiki yake arudi wasogeze. Lakini wakati yuko pale, Eve naye alikuja akamuuliza, hey, hilo ni gari lako? Tony hakutaka kujaribia sifa, akamwambia ndio ni la kwangu, na ndipo Eve alipomwambia kuwa asogeze basi apite yeye, na hapa ndipo walipoanza kujuana kwa mara ya kwanza. Lakini Tony alimuona kuwa Eve alikuwa ni mwanamke ambaye ni mpole, ni kama vile anajali. Aliona asipite hivi, ni bora amuombe namba, labda wangetoka kwa wakati mwingine. Eve naye hakusita, alimpa namba yake. Tunarudi huku na Tony anaendelea kumwambia, mimi sikukudanganya, nilitamani tu kuuishi ule wakati. Kwa kuwa wewe tayari ulijua kuwa lile lilikuwa ni gari langu, niliona hamna shida nikikwambia ni la kwangu. Lakini nilikupenda kweli kwa sababu ulikuwa ni mpole, mtaratibu na ulikuwa mwelewa. Hukunijibu vibaya wala hukuonyesha dharau kwangu, nikawa nimekupenda. Na kwa sasa Tony alikuwa na uhakika kabisa kuwa alikuwa anampenda Eve kama Eve na sio pesa zake. Wawili hao walianza ukurasa upya na Eve aliona ni bora akamwambia rafiki yake kilichokuwa kinaendelea. Rafiki yake alimwambia, una uhakika na kwamba sio kwamba bado Tony anaigiza? Akasema haigizi kwa sababu amemuonyesha kujali kwa hali ya juu, lakini bado rafiki yake akamwambia tumjaribu tena tuone kama anakupenda wewe. Haya, jaribio lingine likafata. Tony alikuwa zake bize huko mtaani akienda zake nyumbani. Ndipo Halima alipokuja na gari akamwambia nisubiri. Akashuka kwenye gari ili aende akaongee vizuri na Tony. Walisalimiana pale, akamwambia sijui kama unanikumbuka, lakini mimi nakukumbuka na niliona unapita, nikasema nikusalimie handsome boy. Hapo hapo Tony naye alishtuka, alimwambia amruhusu awe naye ili amtunze na kwamba ana pesa sana. Alimwambia usijihangaishe sana kuhusu hilo kwa sababu mimi na Eve bado tuko pamoja sana na wala hawajaachana. Kwa hiyo hamuhitaji rafiki yake. Halima alimuuliza kwani Eve ana nini cha kukupa? Na kwamba yeye ana pesa na magari, akimkubali tu kila kitu kinakuwa cha kwake. Tony hakutaka hata kuguswa kabisa. Na kwa nini uendelee kuwa naye? Achana naye na uje uishi pamoja na mimi. Ninakuahidi utapata chochote ambacho unakihitaji. Tony alimwambia kuwa alikuwa hahitaji vitu vyote hivyo. Akimuuliza ni kwa nini, alimwambia Eve yuko tofauti na wewe na anampenda kwa sababu Eve anajiheshimu, na kama ingekuwa ni Eve asingetaka kumchukua boyfriend wa rafiki yake kama yeye ambavyo anafanya. Halima kuona kuwa anashindwa, alimwambia taja ni kiasi gani unachokihitaji. Lakini Tony alihisi kama vile Halima alikuwa sijui anamchukuliaje, yani mwanaume anayependa pesa. Akamwambia achana na mimi na uende na maisha yako. Kiukweli Halima alijua kuwa Tony alikuwa anampenda kweli Eve, na wakati huu alikuwa hapendi pesa zake. Itaendelea sasa hivi.